Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Muda huu karibuni katika soko la hisa, na leo tuko hapa kusoma ripoti ya wiki iliyoishia tarehe 24, na tunaona kwamba tulikuwa na siku moja pungufu ukilinganisha na wiki iliyotangulia tarehe 18, na moja kwa moja tunaona uwekezaji katika soko la hisa katika ukubwa wa hati fungani na hisa zenyewe ilikuwa ni shilingi bilioni 15.05, lakini ikilinganishwa na wiki iliyoishia tarehe 18 ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 14.79. Lakini vile vile kwenye ukwasi upande wa segment ya hisa tunaona kwamba ilikuwa ni shilingi bilioni 1.858, lakini vile vile kwenye segment ya hati fungani tunaona kwamba ilikuwa ni shilingi bilioni 11. Na moja kwa moja kwenye uwekezaji wa segment ya hisa uliongezeka kutoka bilioni 958 kumradhi, wiki iliyoisha tarehe 18 mpaka kufikia bilioni 1.858 kwa wiki iliyoisha tarehe 24 Desemba 2020. Upande wa hati fungani uwekezaji ulipungua kutoka bilioni 50.313 mpaka kufikia bilioni 11. Kwenye wiki iliyoishia tarehe 24 tunaona kwamba pia uwekezaji upande wa hisa, idadi ya hisa ilipungua kutoka milioni 2,820,000 hadi kufikia 713,726 wiki iliyoishia tarehe 24. Hii ni kutokana na tumesema kuna upungufu wa siku moja ambao ilikuwa ni siku ya sikukuu, kwa hiyo soko alikuwa limefanya kazi siku hiyo. Lakini vile vile kwenye thamani ya kwenye hati fungani tunaona kwamba vile vile pia hati fungani zilipungua. Wiki iliyoishia tarehe 24 ilikuwa ni bilioni 10 ukilinganisha na bilioni 46 ya wiki iliyoishia tarehe 18 Disemba. Lakini kwenye mchanganuo wa michango ya makampuni tunaona kwamba TBL, kampuni ya TBL iliendelea kuongoza kwenye mauzo kwa kiwango cha asilimia 88.21 ambao ilikuwa sawasawa na shilingi bilioni 1,639. Lakini vile vile ikifuatiwa na TPCC ambayo ilifanya asilimia 5.90 ambao mchango wake ulikuwa ni milioni 110. Lakini vile vile tunaona CRDB pia nayo ilichangia asilimia 3.50 ambao ilikuwa ni shilingi milioni 64. Vile vile ikifuatiwa na kampuni ya Jatu, DSE, Nico pamoja na TCL na Voda. Lakini kwenye mchanganuo wa wawekezaji tunaona kwamba wawekezaji wa ndani walichangia takriban asilimia 45 ya miamala ya wawekezaji na ukwasi, wakati wawekezaji wa nje walichangia asilimia 55. Thamani ya ukubwa wa soko la hisa, tukimaanisha equity market cap, tunaona kwamba thamani ya ukubwa iliongezeka kiwango cha shilingi bilioni 252.6 kutoka trilioni 14 milioni 792 ambayo ilishia tarehe 18 mpaka kufikia trilioni 15 na milioni 450 ambako wiki ilishia tarehe 24 Disemba. Thamani ya ukubwa wa soko la hisa domestic, tukisema domestic cap, ilipungua kwa kiwango cha shilingi bilioni 9 ikilinganishwa na wiki iliyoishia tarehe 18. Na kubwa zaidi tunaona kwamba hisa ambazo zilifanya punguzo hili zilikuwa ni hisa za Swissport ambayo ilipungua kwa asilimia 5, lakini vile vile kaunta ya Twiga pia nayo ilipungua kwa asilimia 2. Kwenye upande wa hati fungani tunaona kwamba thamani ya miamala ya hati fungani ilikuwa ni shilingi bilioni 11, lakini katika bilioni 11 mchanganuo wake tunaona kwamba asilimia 51 ilikuwa ni wawekezaji wa nje au tusema makampuni, na asilimia 49 ilikuwa wawekezaji wa rejareja. Na hii ndio ilikuwa taarifa yetu ya ripoti ya wiki iliyoishia tarehe 24. Asante sana. Tunaona kwamba thamani ya hisa ya Swissport ilikuwa ni shilingi 1180, lakini vile vile thamani ya kampuni ya Twiga ilikuwa shilingi 2540. Sasa utofauti ni kwamba Swissport ilipungua kutoka 1180 mpaka 1120 na Twiga tunaona ilipungua kutoka 2540 mpaka kufikia 2500 kamili. Inapokuwa imeenda tofauti kidogo na matarajio ya wadau, Mara nyingi hisa zile hupungua. Lakini kipengele cha pili vile vile tunaona ni swala la demand and supply. Demand and supply kwamba uhitaji wa watu. Unapokuta mtu labda anataka, ana shida yake fulani ambayo alitamani na anamiliki hisa, anaweza akaamua labda kuziuza kwa bei ambayo iko chini na ile aliyonunulia, ili mradi aweze kupata kukidhi yale mahitaji yake. Sasa hiyo ndo mara nyingi inakuwa ni sababu hizo mbili.
Mimi nataka ni
Sema ni kweli, kwanza mwenendo mzima wa uchumi huo unategemea na mataifa makubwa. Sasa mataifa makubwa yanapokuwa labda yanapitia mwenendo fulani, kama tumeona Marekani alikuwa kwenye uchaguzi hivi karibuni, unaona kwamba wawekezaji wengi wa nje walikuwa wanajaribu kuwa kwenye mazingira yao ambao wameyazoea, kwa hiyo kutojifungua sana kwenye uwekezaji wa nje. Kwa hiyo ikafanya kwa sehemu moja au nyingine kuweza kupunguza, lakini vile vile wawekezaji wa ndani tunaona pia wanafanya vizuri. Ukiangalia uwiano kwamba kuna asilimia 51 wawekezaji wa nje, lakini asilimia 49 kwa wawekezaji wa ndani. Sasa hii inaonyesha kwamba pia wawekezaji wa ndani wamepata mwamko, labda pia kwa elimu tunayowapatia, lakini vile vile kwa kuona fursa ambao zinapatikana ndani ya uwekezaji katika upande wa hisa, lakini vile vile hati fungani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.